We ũkĩhiũha mũno kũnyamũkĩria, nĩwatharire narua na mĩtũkĩ. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo na ũgoci irogũcokera. Nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo na ũgoci irogũcokera. Ĩuo ta Mariamu no ngũinĩire, nĩũngĩrĩtiria rĩrĩ itũme, nacio thũ ciakwa nĩũnyanangĩire, nguoya kĩembe ngocereire ibata rĩakwa Ngai, ngumo na ũgoci irogũcokera. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo na ũgoci irogũcokera. Nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo na ũgoci irogũcokera.
Basi unaona ya kwamba familia ya Gideon wameletwa na delegation kubwa hapa ambayo imepangwa ikapangika ili wapate kujumuika pamoja, na vile vile walikuwa wameshaomba, nafikiri da Gideon alikuwa amesema ya kwamba wanaomba tujumuike pamoja katika kumshukuru Mungu kwao pamoja. Huyu mtoto ametoka mbali sana, na nikisema ametoka mbali wapi, ninaelewa ya kwamba ni mbali wapi. Na tumeomba Mungu, hata wakati mwingine nilikuwa siko, niliomba maombi kwa njia kubwa sana, kwa sababu kuna vile nilikuwa ninasikia kwa moyo na nilijua hatari ambayo iliyokuwepo, lakini tuliomba na waliamini Mungu ya kwamba hata tukiomba kwa simu Mungu atatenda, na hakika Mungu aliendelea kutenda na ametembea pamoja na wao, na tuwashukuru ya kwamba sasa mtoto Fidel yuko hapa na yuko ndani ya nyumba na Mungu amemsaidia. Tunashukuru kwa sababu ya hilo. So ningependa kitu cha kwanza nimweke mtoto wakfu, na baada ya hapo sasa nimpatie nafasi dada mama mtoto ili azungumze nasi na atuambie vile anataka tuungane pamoja naye, tushukuru Mungu pamoja na tuwe tunaendelea namna hiyo. Ninaomba tafadhali niletewe mtoto kama inawezekana, na bila shaka itawezekana kwa sababu ndio imefanya siku hii iwe. Hivyo mmekaa. Hivyo mmekaa. Hivyo mmekaa. Naomba tusimame tunapoomba kwa ajili ya mtoto huyu kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, twalisifu na kuliinua jina lako siku ya leo kwa sababu ya neema yako kubwa. Tazama, wewe unawabariki watu wako, unawavukisha katika vizuizi mbalimbali, unawashindania katika vita mbalimbali. Mungu wa rehema, unawashindania majaribu ya kila aina. Asante kwa sababu katika machungu wewe unatembea pamoja nasi, katika maumivu Bwana unatuletea furaha mara tena. Na kushukuru kwa sababu familia hii imefika mbele zako leo, wakimleta mtoto huyu ambaye uliyempeana kuwa zawadi kwao katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, ninaomba Nikinena mtoto huyu akawe mtoto mbarikiwa, neema yako ikamfuate siku zote za maisha yake, ukampiganie tokana na kila aina ya pingamizi na vizuizi katika jina la Yesu. Na nena ya kwamba atakuwa baraka kwa wazazi, atakuwa baraka kwa kanisa na atakuwa baraka hata kwa jamii. Mungu wa mbinguni, ninakuomba ya kwamba siku zote umlinde na umuhifadhi. Uhai na uzima Bwana ukawe ni sehemu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa rehema, ninaomba ya kwamba utampa maisha yaliyojawa na utele katika jina la Yesu. Utamficha katika mbawa zako na siku zote Bwana atakaa starani mwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, ninakuomba utampa uwezo wa kulishika neno lako Bwana, halitaondoka katika moyoni mwake, na siku zote atakaa nyumbani mwako katika jina la Yesu Kristo. Ninamtabiria mema, ninamtabiria baraka, kwa sababu Bwana ni baraka ulioipeana katika mbele zako. Ninanena sasa ya kwamba mtoto huyu Fidel Edwin amebarikiwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na hata kuamini. Okay, sasa tunaweza kupeana kipaza sauti.
Yes, Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ni kitambo kidogo na tunamshukuru Mungu kwa wema wake na kwa fadhili zake ambazo ni za milele. Bwana Yesu apewe sifa. Niligonjeka na si wengi wanajua story vizuri. Lakini namtukuza Mungu sababu kusema ule ukweli ametupigania, ametupambania. Bwana Yesu apewe sifa. Tulimpoteza mtoto mwaka jana na haikuwa rahisi sana kwetu, lakini kwa ajili ya maombi yenu na kutushikilia sana kwa maombi, Mungu wetu aliweza kutufariji, akatutia nguvu kwa hali ya juu. Mkisikia ni hali ya juu, kusema ule ukweli ilikuwa ina hurt. Lakini sababu ya maombi yenu tuliweza kusimama mara tena. Bwana yetu apewe sifa. Nakumbuka siku moja Mwaura na Baba D hapa tukiwa pale nyumbani wakati wa ufariji, kuna neno tu alitamka na ilikuwa tu ni matani. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ndivyo ili happen. Bwana Yesu apewe sifa. So mkiona mtoto, mimi mwenyewe sijui alitoka wapi, lakini Mwaura na Baba D walisema ni pap pap. So hivyo ndivyo ili happen. Hata ingawa tumepitia hali ngumu kidogo na changamoto kidogo, haikuwa rahisi kwetu, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Tunapomuita kwa hakika anasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Amesema ya kwamba hata tupitapo katika uvuli wa mauti, yeye atakuwa pamoja nasi. Bwana Yesu apewe sifa. Atatusimamisha mwambani, maana yeye ni Mungu mweza wa yote. Ameweza kutusimamisha. Tulikuwa katika hali ya utelezi mwingi sana. Ulikuwa ni utelezi mkubwa sana, na ukisikia mchungaji akisema kwamba ilikuwa ni hali ngumu, haikuwa rahisi, na ndiposa tumekuja jinsi tulivyo na marafiki. Nikasema ya kwamba sitakuja tu, lakini nataka niletwe na marafiki zangu na ili tukaweze kumshukuru Mungu wetu pamoja kwa yale ametenda. Niligonjeka February 28. Ilikuwa ni usiku wa saa 8:30, nikaenda Star, nikaweza kuhudumiwa, na waliponihudumia nilikuwa mgonjwa sana sana sana. Wako wananiambia nitalazwa masaa 48, lakini sasa Kulingana na mfuko wangu nikawaomba ya kwamba wasinilaze mahali pale, lakini waniandikie rivaro niende nikalazwe General, sababu SHA yangu iko General. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo msichana alisikia na akatuandikia rivaro, akatupatia zile makaratasi zote za rab zote, na akatuambia tuende ndio niweze kwenda kulazwa. Lakini sikuenda kulazwa. Mimi waliponitengeneza nilienda na nikalala nyumbani. So ilikuwa ni on Friday na nikaenda nyumbani. Kuamka tena on Saturday nikawa sisikii vizuri, pressure iko juu sana sana sana, mpaka nikawa siwezi kupumua, nilikuwa siwezi kuona, naona watu wengi wengi, naambiwa ya kwamba nilikuwa nimefura, but sijui kama nilikuwa nimefura mimi. Bwana Yesu apewe sifa. So niligonjeka, na wacha niseme ya kwamba Mungu ametutendea, Mungu ametutetea. Na watu wa Mungu, kuna Mungu mbinguni ambaye huwa anapanguza watu wake machozi. Ninaposema hivyo, ninasema hivyo sababu nilipokuwa natazama picha ambayo Muthui alinitumia ya burial ya the late Miguel, ambayo ni mtoto wetu tuliyopoteza mwaka uliopita mwezi wa 3, niliangalia na nikaona alikufa mwezi wa 3 tarehe 18. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikawa nauliza Mungu maswali mengi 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 sana, lakini baadaye nilipata jibu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kupitia hiyo hali Mungu alikuwa anatupeleka hivi hivi ndio ahakikishe ya kwamba atatuvuta machozi mara tena mwezi huo huo wa 3 ambao tulipoteza mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Mungu wetu ni mkuu jamani. Wacha tukaendelee kumwishia huyu Mungu. Tunapomuita anasikia. So ile sitaki kupoteza muda, ni hadithi ndefu. So na kutoka hapo nilirudi nikaenda General, na tuko na nasi wetu pale Teresia, unaweza kuja. Na Teresia kuja, naona ameikuja pia kushukuru pamoja nasi, alituhudumia sana sana sana. So na kutoka hapo nitampisha chairman, ako na majina mengi, ni chairman, elder yani ana majina mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Nitampisha na ili akaweze kuendeleza hiyo ushuhuda. Amen. Mbarikiwe.
Amen. Basi Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mimi saa zingine ni mtu huwa ako na vunjo kiasi, na si vunjo mbaya, ni vunjo nzuri. Ninashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu. Nataka kufanya summary ndio nisikure ibada yako. Na ninashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu. Ukweli ni kwamba tumepitia hali ngumu. Kwanza kama kiongozi, kwa sababu mimi ni kiongozi, nitasema hivi kwa jamii ya Full Gospel. Ukiona kitu kinafanyika, kuna mstari mmoja unasema katika Biblia inasema ya kwamba usiwe mharaka wa kukasirika kabla huja, sijui kwa nini hilo neno, yani kabla hujaelewa vizuri kuhusu hayo maneno. Nataka kusema hivyo kwa sababu gani? Pengine kuna mtu angesema kwa nini Elder Gideon hawataki kuja kutembelewa hospitali? Na nimegundua ya kwamba ukiona pale katika kile kibao akijawekwa matangazo yoyote, wewe tulia. Sijui kama tunaelewana. Wewe tulia kwa sababu hujui vile mambo yalivyo. Sisi tulikuwa hali ngumu ambayo haikustahili hata kushinda kuambia mtu. For your information, dadangu, kila mmoja aliyoko nyumbani hakuna kitu nilimwambia. Yaani tulinyamaza hivyo mimi na yeye. Na kwanza nishukuru kwanza kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu. Mama Keabi na mama ke Wamboi. Kwani mko wapi jamani? Mngekuwa hapa kwa sababu mimi namalizia. Yaani tumetembea na wao katika kipindi kigumu. Kipindi kigumu. Ukisikia tunasema ya kwamba ni vizuri muje tusherekee, wewe jua tumepitia mambo magumu sisi.
Lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu amekuwa pamoja nasi. Huyu ni nasi pale General, ako na natumai ya kwamba wako na record. Ni kama inasemekana pale haijawahi onekana kama hii. Huyu mtoto alizaliwa na gramu mia ngapi? 640. Na mtoto anasemekana ya kwamba anafaa, yule ambaye anasemekana at least ni kuanzia kilo 2 na kitu, si ndio? Ama 1000 gram. Umesikia? Huyu ni nasi. Sasa wewe tunasikia alizaliwa na ngapi? Yaani nisiseme hivyo daktari akaona kama nimesema kitu. Ukweli ni kwamba wale waliokuwa wanatupeleka theater hawakuwa wanatupeleka theater sana kwa ajili ya mtoto. Tulikuwa tunapelekwa theater ndio mama afanye nini? Aweze kuokolewa. Kwa sababu mtoto alisemekana kiwango kile hako. Huyo pengine Mungu tu amsaidie. Na si unaona pahali yuko sahihi? Ndio unasikia mimi nikisema yani tunamshukuru Mungu. Hata hiki kikapu tumeleta hapa ndio yule ambaye anataka kushukuru pamoja nasi ashukuru nasi, na sisi pia tumejipanga vile ambavyo tumejipanga, na nyote tunawakaribisha pale nyumbani. Nyote tunawakaribisha pale nyumbani. Ukweli tumepitia mambo magumu, lakini Mungu ni mwaminifu, amekuwa pamoja nasi. Kwa sababu haikuwa ni mtoto tu, ilikuwa ni mtoto na mama. Ndiposa nashukuru kwa sababu ya mama Abi na mama Wamboi. Mungu awabariki sana kwa sababu hao tulikuwa pamoja nao na wale wengine wote ambao waliweza kutuombea. Na tunashukuru sana kwa ajili ya watu. Hii group ilijipanga yenyewe, walisema tutakuja kushukuru pamoja nanyi. In fact hatukuwauliza, walisema tutakuja kushukuru nanyi, na ninashukuru Mungu. In fact walifika nyumbani mapema. Kuna mwingine nimesikia akisema aliamka saa 9, na mtu kama huyo Mungu hawezi kumwacha, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba ni vizuri kufurahi na wanaofurahi na ni vizuri kulia na wanaofulia. Last year tulilia, mimi nilinyamazishwa mwaka mzima, nimenyamaza, sikutoa ushuhuda, nilinyamaza kwa sababu nilijaribu kufikiria hayo mambo, lakini Mungu ni mwema kwa sababu ametusaidia. Na hapa pia kuna marafiki wengine pale, tuna madam ni mwalimu pale, ninamuona yuko hapo, ni wa nyumbani, karibia niongee na Kimbere kwa sababu yeye ni mwalimu, anitafusirie na Kizu, unaelewa. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu nyote mmefika na tutaendelea vizuri. Sasa kwa ajili ya muda, si ni vizuri kasisi turuhusiwe tunapoombewa hii sadaka yetu, yule anataka kushukuru pamoja nasi tushukuru Mungu, anaweza kuja akaleta sadaka yake. Mimi nafikiria, sijui kasisi hapo tuendeje.
Ndio, hivyo ndio tutafanya. Nieli, unataka kusemaje?
Na by the way tumesahau, kasisi amekuwa wa baraka kwetu sana sana sana. Karibia every week amekuwa akitutembelea. Yeye alikuwa anaruhusiwa, na sijui kwa nini alikuwa anaruhusiwa, kule hakuruhusiwi watu. So kama pengine kuna tufununu ulisikia kwamba Mama Abia hakutaka kuonekana, kule kuna rules and regulations. Bwana Yesu apewe sifa. Sikupenda kwetu, mungekuja kuniona lakini mtoto amngemuona. Bwana Yesu apewe sifa, sababu kuna rules. Yule mtoto alikuwa hali mbaya, acha tuseme hali mbaya, lakini Mungu wetu amekuwa mwaminifu na kasisi ametushikilia sana. So kasisi, Pastor Mary, mbarikiwe sana sana sana, na Mungu azidi kuwatenda mema. Amekuwa wa baraka sana. Sijui niseme nini, lakini kasisi ametuombea. Madhabahu yana nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, mbarikiwe.
Umekumbuka kitu?
Nimekumbuka kitu jameni, haki. Nimekumbuka kitu. Nimekumbuka kitu, nilipata congratulation. Lakini ujue hali ilikuwa ngumu. Nilijiuliza jameni, hii congratulation hii itakuwaje, iko vipi? Ni kwa sababu kulikaa hakuna matumaini. Mama alinituma nyumbani akaniambia, na wamama nao pia ni watu wa nguvu. Yaani tuko kwa nyumba, kamfuko kako pahali, mimi sina habari, kumbe pana nguo za mtoto. Hawa watu wana imani kali, kama ni mimi nitazinunua baada ya kuzaliwa. Lakini yani mama alinituma, nenda pahali fulani, hebu toa ako kamfuko kako hapo. Ile kitu ilinishangaza, Nilipotoa kale kamfuko nilipata nguo za mtoto. Lakini ukitaka kujua hali haikuwa nzuri. Mtoto akishaliwa huwa baadaye ni kufanya nini? Si ni kuvalishwa nguo. Lakini nilipiga magoti nikasema, Mungu kubali hizi nguo zivaliwe. Sijui kama unaona wewe huo ugumu. Wajua saa zingine ni kama area, saa zingine huwa inaleta shida. Yaani mtoto ashashaliwa, kwani next ni kufanya nini? Si ni kuvalishwa nguo. Lakini mimi niliona kuziombea, kwa sababu nilikuwa naona hizi nguo kuvaliwa ni Mungu tu achukue nafasi. Unaona, lakini Mungu ni mwema, kwa sababu sasa hii ninasikia congratulations, congratulations. Si mniambie hivyo? Amen.
Asante, asante. Tunafurahi. Najua mimi nakuanga mahali anywhere by default. Hata labor ward na kule watu wanazalishiwa. Ndio hivyo wanafanywa. Mimi huko ikibidi huwa ninaingia na baadaye ninaingia na ninatoka. Saa ingine huwezi elewa kama nimeingia, na tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo. Nas, unasemaje? Ongea kwa kanisa. Umeshawahi kuongea kwa kanisa? Kuja. Kuja leo kwa sababu umekuja.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Tumsifu Yesu Kristo tena.
Milele na milele, amina.
Mimi ni raha nyingi sana, hata sijui nisemeje. Wakati Teresia alikuja hospitali, wakati nilipima hiyo pressure yake, niliingiwa na wasiwasi sana. Lakini kwa kuwa damu ni zito, hiyo bonding ilikuwa haraka sana. Kiasi cha kuwa unaweza kuwa nilikuwa shift, lakini nafaa nitoke saa 7, lakini nilikuwa nitoke kwa saa 10 ndio nihakikishe hiyo pressure yake imeshuka. Bwana Yesu asifiwe. So ni Mungu yani alitujalia. Yani watu walikuwa wasikii huyo mtoto akicheza, lakini mimi nikichukua hiyo kivuvuzela nilikuwa nasikia mtoto akicheza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni Mungu, wacha mshukuru Mungu. Na Mungu ni wa kushukuriwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaa si rahisi, lakini ukiwa Mungu na Mungu ni rahisi. Si ni sawa? Kwa wanaume wenye mlio hapa, kama utashika mke wako mkono kwenda kujifungua, itakuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umemuunga mkono, itakuwa ni rahisi. Kama dakika 30 hivi zinatosha, njia ifunguke, ajifungue. Bwana Yesu asifiwe. Kule kuna nguvu za Mungu zinatumika. Si ni sawa? Kwa hivyo wakati unaleta mgonjwa wako pale labor ward, kama hujamuombea, hata sijui huwa nani, huwa napea time saa zingine nawaambia ombea, ukikorogewa maji ya uchungu changanya na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usipochanganya hiyo maji ukikunywa na Mungu, sasa sijui unajitakia nini? Kwa sababu usipochanganya na Mungu, kuna nguvu za shetani pia saa zingine utawala. Ndo ukikunywa hiyo maji isifanye kazi. Ya kwanza, ya pili, ya tatu uambiwe uende theater. Lakini ukichanganya na Mungu, kuna nguvu za Mungu zinatambaa hapa pale mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo, na karibuni kwa kuongeza wageni. Wageni ni baraka. Sawa? Usikuwe na wasiwasi ukipata mimba yako. Omba Mungu wako ukitarajia kuwa utatoka salama kama wale wengine waliotoka salama. Bwana Yesu asifiwe. Msiwe na woga wowote pale watu hatupigi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawashukuru sana. Karibuni wakati wowote. Kipatana kule, njoo tusalimie, nitakusaidia.
Asante, asante sana. So, in short, sister anasema usimunyime kazi. Si ni sawa? Unajua lazima tujue kusummarize. Simnyime kazi, na wewe unajua ni nini utafanya ili apate kazi. Na ati anti, wewe ni wa mbele. Umekuja kwa ajili ya hii ama umekuja shughuli zingine? Amekuja kwa hii.
Kuja na usiongee kwa kirefu. Kuja. Ndio ukirudi useme ndio hiyo nilienda kwayo ni sawa. Eh? Ah. Na kwa nini ya Haya, uhakikishe tumejuana vizuri.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe Mwokozi. Sasa ningeomba tu kufupisha maneno, ningetaka kusema mengi sana. Familia hii naijua kutoka kitambo. Tulijuana tukapatana katika hiyo hali yao ya biashara tukajua.
Nili uone sasa neema imeanza kubadilika. Eh? Ukiona taki baadaye unaona beberu, you never know. Baadaye utaona ndovu ama ni kitu gani utaona. Kwa sababu Mungu huyu ni mkubwa, na ninawaombea Mungu awafanyie mambo makubwa yatakayofanya mulete zile vitu hamjawahi kuleta kwa kanisa. Kwa sababu si ati hazijakuwepo, zimekuwepo, lakini inaonekana kuna mambo Mungu akifanya bila kuambiwa, mnaweza kuja nazo mkiwa mmefunga polepole na zikiwa zinatembea. So ninataka niombe kwa sababu ya hizi vitu zote. Ile offering yenu nataka nishikilie ili niombe, na hizi vitu mtainua juu kwa sababu hizi vitu ni nyingi. Mtainua juu, mtainua juu. Alright. Nataka tuamini na tuombe kwa sababu ya hizi sadaka ambazo zimeletwa kwa ajili ya mtoto huyu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, nalisifu na kuliinua jina lako leo. Asante kwa sababu ya wema wako, fadhili zako ambazo ni za milele. Tazama Bwana, familia hii imekuja mbele zako wakiwa na shukrani mbele zako kwa wingi wa fadhili zako juu ya maisha yao. Mahali ambapo hawangeweza kujipitisha uliwapitisha. Mkono wako wenye nguvu na uweza ulikuwa juu yao. Na kwa sababu hiyo wamekuja kwa nyimbo za furaha katika nyumbani mwako, katika madhabahuni pako, wakiwa na zawadi za kila aina wamezibeba. Mungu wa mbinguni, ninakuomba ya kwamba ukazitazame na Mwenyezi, baraka zako zikaendelee kutiririka katika maisha yao sawasawa na zaidi ya zawadi hizi katika jina la Yesu Kristo. Sadaka hizi Bwana zikakujie mbele zako kama manukato katika jina la Yesu Kristo, zikakupendeze na kufanya ukawafuate kwa baraka zako, wingi wa furaha ukawafuate katika jina la Yesu. Bwana, ninakushukuru kwa sababu zitaendelea kunena kwa ajili ya mtoto huyu na kwa ajili ya familia yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, ninanena ya kwamba zimebarikiwa na kupokelewa na wewe na kila mmoja anayeungana pamoja na wao katika kushukuru. Bwana, ninaomba ukazikubali na kuzipokea shukrani hizi. Litukuzwe jina lako na liinuliwe kwa sababu ya kuzipokea sadaka hizi na kuzibariki. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen and amen.
Mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩ we ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kũnyũrũrio kũingĩ, kũhũthio kũingĩ, ndatuĩkĩte.